Kesi ya mauaji ya Tob Cohen leo ilichukua mkondo mwingine katika mahakama kuu jijini Nairobi, ambapo mshukiwa wa pili wa mauaji hayo Peter Karanja aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 au shilingi milioni 2 pesa taslimu. Jaji Daniel Ogembo akiwasilisha uamuzi wake alitaja kuwa hakuna msingi mwafaka wa kutomwachilia Karanja kwa dhamana. Aidha, aliongeza kuwa mshukiwa huyo atasalimisha vyeti vyake vya usafiri mahakamani na hatarajiwi kufika katika maeneo ya makazi ya mwenda zake kwani ni eneo la mkasa. Ogembo alipuuzilia mbali ombi la kumzuilia Karanja kwa msingi kuwa hana makazi, akisema kuwa ripoti iliyomfikia ni kwamba mshukiwa anamiliki nyumba eneo la Gema mkoa wa Kati. Katika kesi nyingine, mashahidi wawili kwenye kesi ya mauaji ya Sharon Otieno aliyekuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo wanatarajiwa kutoa ushahidi dhidi ya kesi hiyo tarehe 2 na 3 mtawalia mwezi ujao. Washukiwa wakuu katika kesi hiyo ni pamoja na gavana wa Migori Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo na karani wa koti Casper Obiero wanaosemekana kumuua Sharon na mwanawe usiku wa tarehe 4 Septemba mwaka uliopita katika kaunti ya Homa Bay. Kufikia sasa mashahidi 24 wanatarajiwa kutoa ushahidi wao kwenye kesi hiyo. Jiji na Magondu, K24 saa 1.